Nilijua hawezi kunifanya chochote kile kwa sababu ni mwanamke mwenzangu, hivyo atasikia aibu mwenyewe na kuniacha. Alipomaliza kunivua zangu sasa nikashangaa akiupeleka kwenye chuchu zangu na kuanza kwa mtindo fulani hivi wa kimahaba. Nilihisi msisimko wa ajabu ambao sikuwahi kusikia vile yangu nijuane na mwanae ambaye ni mume wangu. Aisee, jamani, mama mkwe, oh mamas. Niliunguruma baraa na kumfanya mama mkwe azidishe utundu. Hello, hii ni simulizi inaitwa Alaniwe Mama Mkwe kwa kunifundisha usagaji. Kama ni mara yako ya kwanza, anza kipande cha kwanza. Hii ni simulizi fupi, tumai tutakuwa wote muda wote. Hii ni VamTV Online, hakikisha una subscribe. Akayaanua mapaja yangu kwenye tunda langu, kisha akauzamisha ulimi wake chumvini. Jamani, nikahisi nipo na jibaba fulani linalojua davi. Kumbe ni mama mkwe aliko nyonya kisimani. Huku nilipiga kelele kama mtoto anayecharazwa na mama yake. Nilijikuta kwa mara ya kwanza nikimwaga mengi kama bomba iliyopita. Tukakumbatiana na mama mkwe na kuanza kuana dena, kisha akaniweka staili nzuri ambayo sikuwahi kuwekwa mkao huo na mume wangu. Tunda lake na langu vikakutana, lakini tunda lake lilikuwa na kisimu kirefu ambacho kilianza kukwangua G-spot yangu, huku tiana wanawake sasa. Piana raha kwa takriban saa 4 na kukojuzana saa. Tulipomaliza mama mkwe akanibusu na kuniambia, asante mke wangu, yaani katika wanawake wote waliowahi kunipa raha ni wewe umenifanyia nijutie, kwani hatukufahamiana mapema. Mama mkwe huku akinibusu sana. Si ingia bafuni na kuanza kuogeshana. Baada ya pale tukatoka chumbani, kisha mama mkwe akaniambia tupande lifti twende ghorofa ya juu kabisa, kuna dada anataka kuonana naye. Basi tukapanda lifti hadi ghorofani ya juu ambapo tuliingia kwenye duka moja kubwa la vipodozi. Short, ule mzigo wangu umeniletea? Mama mkwe aliuliza yule dada vipodozi. Ndio, nimekuletea tena, jana tu ndio nifika hapa TZ. Nilitaka nikupigie simu ila wateja walinibana wana sana, alisema yule dada. Nikashangaa akitoa uume wa bandia mkubwa pamoja na vichupa fulani hivi ndani yake. Sikujua kwa nini mama mkwe akabisa kumkabidhi yule dada. Kisha tukafika nyumbani. Sasa mama mkwe akafanyaje? Basi tuungane kisha mwisho langu kukutakia wasaa mwema na simulizi zingine endelea. Usisite kulike na kukomenti. Nini maoni yako kuhusu mkwe? Kwa nini anafanya kitendo kama hiki kibaya kwa mtoto wake wa kike ambaye ameolewa na mwanae? Je, ni halali? VamTV tutaona mengi.